Misimu. Misimu ni semi za muda ambazo hutumiwa katika mazingira maalumu. Kwa hivyo misimu huitwa pia simu. Ndio maana unasema ni semi za muda ambazo hutumiwa katika mazingira maalum na katika kipindi maalum cha wakati. Ukiangalia katika baadhi ya makundi katika jamii, kila makundi ina misimu yake. Kwa hivyo tunasema ni semi za muda kwa sababu ni maneno ambayo yanachipuka kwa muda na yanatumiwa katika mazingira maalum na katika kipindi maalum. Sifa za misimu: huzuka na kutoweka baada ya muda. Kwa hivyo misimu ni sehemu ya msamiati ambao huzuka na kutoweka baada ya muda fulani. Kwa hivyo zinatokea na kisha zinaenda. Kama siku hizi unasikia mtu anasema kiboko yao. Hakuna, ilikuwa sehemu, si ndio? Ilikuwa msimu na ikaenda. Ulikuwa msimu huo. Pili, hutumiwa katika kipindi fulani. Kwa hivyo hutumiwa katika kipindi fulani cha wakati. Hata siku hizi unasikia tu akisema nipe chai, unasikia akisema hapana. Hutumiwa kufanikisha mawasiliano. Kwa mfano ukiangalia misimu ya vijana au ya wafanyikazi katika vyombo vya usafiri, hata ya watoto, yaani kufanikisha mawasiliano. Nne, baadhi ya misimu hudumu na kukubalika katika lugha. Hudumu na kukubalika katika lugha. Kwa hivyo tunasema baadhi ya maneno yanakubalika na yanaingia katika kamusi na Kiswahili sanifu. Kwa mfano neno vuvuzela, andika hapo, liko katika kamusi. Hata bodaboda ilianza kama msimu, ilikuwa baiskeli, ilikuwa ni baiskeli za usafiri kule nini Kisumu, zilienda huko bodaboda. Sasa hivi unaona pikipiki zinaenda bodaboda. Ilianza Kisumu na baiskeli zile za usafirishaji. Huko watu wanasafirishwa na baiskeli, huku ndo unaona pikipiki tu. Maana ni kutoka watumiaji, muktadha na wakati. Yaani maana ya misimu ni kutoka kwa watumiaji, muktadha na wakati. Yaani tuna maana kuwa misimu hupata maana yake kutoka kwa watumiaji pamoja na muktadha na mahali na wakati. Kwa mfano neno sare ni msimu uliopata maana katika sekta ya usafiri wa matatu, likimaanisha kubebwa bila malipo. Pauni ni Uingereza iliyokuwa na thamani ya shilingi 20 za Kenya. Noti ya shilingi 20 linarejelewa kama paundi. Si unaona? Pia hizi zingine si lazima. Pia sifa nyingine si lazima uandike, haipaswi kutumiwa katika miktadha rasmi. Miktadha rasmi ni upaswi kutumia misimu katika insha, si ndio? Upaswi kutumia katika miktadha ya kiofisi. Kwa hivyo ina maana kuwa misimu haipaswi kutumiwa katika miktadha rasmi. Dhima ya misimu au umuhimu wa misimu. Kwanza ni kitambulisho cha kundi fulani. Kwa hivyo ni kitambulisho cha kundi fulani la watu. Kuna misimu ambayo inapatikana kwa vijana peke yake, kama ukisema risto kwa maana ya hadithi, si ndio? Inapatikana kwa vijana peke yake. Pia uhifadhi siri za wanaotumia. Huibua hisia mbalimbali. Kwa mfano waasi wa misimu ya chungwa na ndizi nchini Kenya wakati wa kura ya maoni kuhusu katiba mpya wakati Wa mwaka 2005 walitumia misimu hii kunadia wito wao wa kupiga na kuunga mkono katiba hiyo. Kwa hivyo kulikuwa wakati huo na chinga na ndizi. Kwa hivyo ndio maana tunasema huibua hisia mbalimbali. Mwaka wa 2005 ulikuwa wapi? Ulikuwa shule ya msingi? Huko umezaliwa? Ha, nyinyi ni wadogo. Mimi nilikuwa mkubwa tu, mkubwa tu. Aya, pia huondoa ukinaifu. Huondoa ukinaifu unaotokana na kutumia msamiati uliozoeleka. Ukinaifu hapa ina maana hali ya kuishiwa na hamu ya kitu. Unajua unaishiwa na hamu ya kitu kwa kushinda ukitumia maneno yale yale. Kama vile mimi hukuambia kwenye isha usishinde ukitumia nini siku ambayo sitaisahau maishani. Kwa hivyo huondoa ukinaifu unaotokana na kutumia msamiati uliozoeleka. Na pia hukuza lugha. Wakati baadhi zinakubali baadhi ya misamiati au ukuza lugha, yani kule kuendeleza lugha zaidi na inaimarisha ile lugha. Tunasema hivyo kwa sababu wakati unaongezea ile msamiati katika kamusi inakubalika katika lugha, unaongezea misamiati zaidi. Kwa hivyo ndio maana tunasema unaendeleza. Kwa mfano maneno matatu ni misimu iliyoibuka kurejelea magari, hata daladala, si ndio? Maneno matatu na daladala ni misimu iliyoibuka kurejelea magari ya uchukuzi wa umma nchini Kenya na Tanzania mtawalia. Alafu ikakubalika inaingia kwenye nini? Kwenye Kiswahili sanifu. Daladala tulitumia kwa ni wapi tulikuwa tunasoma juzi tukaona daladala au ni kidato cha nne. Kidato cha nne, Tukisoma hadithi ya kifo cha Suluhu. Tukaambiwa Abigail aliingia kwa daladala akamwacha Suluhu na kurudi chuo kikuu. Umeelewa? Aha. Kwa hivyo na pia ni muhimu nikutajie kuwa misimu huainishwa kutegemea wahusika, matilaba, vifaa, mahali, wakati au kipindi. Kwa mfano wahusika, kuna misimu ya vijana kama vile beshte hutumiwa na vijana kwa maana ya rafiki. Kuna matilaba kama vile kung'ara, iko pale kwa kuvaa nguo, si ndio? Kuna vifaa kama vile pesa. Kuna wakati nyama ilikuwa inaitwa nyake na ashu ilikuwa shilingi 10. Kuna mahali kama vile nimekwambia daladala ni Tanzania, Kenya ilikuwa matatu. Na pia wakati au kipindi kulikuwa na Unbwogable mwaka uchaguzi wa 2002. Hata wazazi wako hawakuwa wanajua kama watajifungua wewe. Jamani, sawa, tufike pale, si ni sawa?